Mgeni wangu alipelekwa mbinguni na akapewa ufahamu wa maana wa maneno ambayo yamefichika kwenye Biblia. Ngoja anapokuambia maana ya nambari 666 na maana ya walimu wazuri wa unabii yafuatayo. Karibu Roho Mtakatifu. Hii ni jukwaa lako. Chukua mamlaka. Tunakuachilia vitu zote kwa utukufu wa Bwana. Glenda Jackson alirithi utukufu. Glenda Jackson alirithi karama. Glenda Jackson alirithi karama ya shangazi wake Maria Woodworth Etter, ambayo ni kama eko ya ishara na miujiza tunayosoma kwenye Biblia. Glenda ni nabii ambayo anatambulika kimataifa. Na miujiza ambayo Glenda amewahi shiriki na ndiyo nataka aweze kurudia tena, hakika ni mojawapo ya miujiza ambayo naipenda sana. Basi baba yake Glenda alikuwa anafanya kazi kwa duka la kuuza nyama mchana na usiku alikuwa mwinjilisti. Siku moja aliweza kupata janga. Alipokuwa katika kazi yake, akakata mikono yake, akakata kidole chake, akakimbia hospitali, lakini madaktari wakasema ya kuwa hatuwezi hili, manake uvumbuzi wa siku hizi haikuwa imefika. Basi Glenda katika hali hiyo akaweza kuwa na uzoefu huo. Glenda, ni nini haswa uliweza kufanya? Baba yangu hakuwa mhubiri tu kwenye madhabahu, bali alikuwa ni mhubiri ambayo alifanya zaidi ya kwa madhabahu. Na alikuwa na furaha na Roho Mtakatifu ilikuwa ndani yake akiwa na nguvu. Aligonga jukwaa na mkono yake ikakatika na kila mtu akaanza kukimbia. Je, uliona hii na macho yako? Ndiyo, niliona. Na ilipotoka nini ilifanyika? Kulikuwa na kilema ambayo alikuwa kwenye kochi kwa vilema, na ile kidole ilimwangukia na kaanza kusimama na akapona na akaanza kukimbia na kila mtu alikuwa akianza kumwabudu Mungu. Unajua nini? Mkono ilipoanguka ikaangukia yule kilema, nini ilifanyika? Oh, mkono mpya ilikuwa hapo, na Mungu akamwambia ya kuwa nimekupa kidole cha Mungu. Basi watu wakikujia wakiwa wamepagawa na mapepo, utaweza kuwanyesa kidole hicho na wataweza kupona. Ni kuwa utatumia kidole hicho na kuweza kufukuza mapepo hayo, na niliona hiyo ikifanyika mara nyingi sana. Glenda, Mungu alikuonyesha yale ambayo yatafanyika karibuni ulimwenguni na jawabu lake. Hiyo ni nini? Utukufu wa Bwana. Utukufu wa Bwana itakuja kwa kizazi hizi jinsi haijawahi kuwa, na itashika ulimwengu mzima, na Mungu atakuja ulimwenguni. Na twafaa kuwa na kiu ili tukaonyeza mfalme ya kuwa mbingu itakuja ulimwenguni na utukufu wa Bwana itajaa ulimwenguni na watu wanaenda kuponywa na miujiza ya uumbaji yatatendeka, ya kuwa tumeona tembeo mzuri za shetani.
Ya kuwa watu wataweza kuponywa moja kwa moja, miujiza yatatendeka. Jinsi ningependa kuiweka Glenda ya kuwa tumeweza kuona hatua mzuri ya shetani, na hayo hayatawezekana. Tazama shetani. Glenda, tuambie mojawapo ya mifano ambayo uliweza kupata ya umuhimu wa nambari. Yes. Tuambie machache. Ndiyo, Mungu alinionyesha namba 19 kama ya corona ya COVID-19 ya kuwa inamaanisha imani. Mungu alinionyesha ya kuwa alikubali namba 19 wakati wa corona ili ulimwengu mzima iweze kujaribiwa. Na kwa Agano la Kale kitabu cha 19 ni Zaburi, na imani yako inajengwa ukisoma kitabu cha Zaburi. Ni kama mbingu inakuja. Na kwa Agano Mpya kitabu cha 19 ni Hibrania, na Hibrania ni kitabu cha imani. Unajua, inashangaza. Biblia inasema ya kuwa Mungu anajua hesabu ya nywele kichwani mwetu. Ndiyo, yeye ako na nambari. Ndiyo, ana kitabu kinaitwa nambari. Siku zetu zinahesabika. Basi Mungu alinipa ufunuo ya kuwa anahitaji kanisa mpya. Basi nikaambia mchungaji ya kuwa Mungu amenieleza ili ukaweze kupata jengo mpya. Utaipata, na nilimweleza jinsi Mungu alinionyesha kiroho, na nilimwambia ya kuwa itakuwa na nafasi ya kuegesha magari, itakuwa pembeni na sijui penye iko. Naye akaenda akaitafuta na akaipata jinsi nilimuonyesha, na ilikuwa ni jinsi nilionyeshwa. Ulimpatia nambari na vitu vyote ambavyo ulionyeshwa kwa jengo hilo. Ndiyo, alienda akaipata na akafurahia sana alipoona hiyo nambari ilijenga imani yake. Hivyo ndivyo nambari inafanya, inajenga imani yako kwake Mungu, na ilikuja kupitia. Unajua, sijawahi sikiza watu wakifundisha hizi umuhimu wa nambari, maana ya nambari. Na tizama, Mungu anakujua, anajua nambari ya nywele kichwani mwako. Glenda alipelekwa kwa nyumba ya uwezo mbinguni na aliweza kuona hayo yote na akawa na uzoefu. Tutarejea. Glenda, tuambie kuhusu maono takatifu ambayo umekuwa nayo na namaanisha takatifu. Yesu alikuja kwangu na akajionyesha. Yesu alipojionyesha kwangu wakiwa na malaika wawili na akanionyesha mwito wangu. Kulikuwa na madhabahu na hapo hapo akaguza kinywa changu, na baadaye nikaanguka chini na nikatetemeka na kushikwa na uoga, na nikasikia kumcha Mungu, kumheshimu kadri sijawahi kuwa nayo. Najua ukiongea kuhusu kumcha Bwana, naona hayo katika makanisa mengi. Nanena kuhusu kumcha Mungu ambayo itakupata hapo hapo ulipo. Nanena kuhusu kumcha Bwana kwa njia ya halali, kumheshimu na kumuhimidi. Ni utakatifu wake, yeye ni Mungu. Ndiyo, nilipelekwa kwa nyumba ya nguvu na kwanza akaniambia kuhusu imani, na akaniambia imani ni kuacha zote na kunichukua. Malaika wakanionyesha imani na wakazingira Bwana, na nikauliza Bwana, Haya ni nini? Na akaniambia, ambia watu wangu, siombei mtu yeyote kuokoka ama kuponya. Na akaniambia, nikamwambia, nilidhani hiyo ndiyo kusudi lako. Akaniambia, haujawahi soma yale niliweza kuambia Simoni, ya kuwa niliambia Simoni, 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 sikiza, shetani ameomba kuwapepeta nyinyi. Nikaambia Simoni, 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 sikiliza, shetani ameomba kuwapepeta ninyi wote kama ngano. Lakini nimeomba, nimeomba na sikuomba shetani imwache. Akasema, lakini nimekuombea wewe Simoni, ili imani yako isishindwe, nawe ukisha kunirudia uwaimarishe ndugu zako. Na kuwaambia watu wangu, niko hapa nawaombea ili imani yao isiweze kukosa kufanya kazi ama isifeli. Na kwa Efeso 6:16 anasema, zaidi ya haya yote twaeni ngao ya imani, ambayo kwa hizo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Anasema ya kuwa watu wangu ambayo wanafaa kuwa pamoja nami wameweka ngao yao chini. Mbia wanafaa kupiga magoti chini na kuniombea. Waambie wanafaa kutafuta uso wangu. Ya kuwa nimewapatia Roho Mtakatifu ambayo ni mwalimu, anawaelekeza kwa ukweli wote, na zaidi ya yote mchukue ngao ya imani. Anasema adui anataka kuiba, kuua na kuiba. Waambie ya kuwa imani yenu mnafaa kuiombea mara kwa mara, na ya pili, imani yenu imepakwa mafuta, na hata siku zijazo imani yenu itakuwa kuu zaidi. Shetani hawezi kukupata, manake ikiwa ni giza, imani yako inakuja kwa mwangaza, na ikiwa kwa mwangaza, imani yako inakuja kwa nuru. Shetani hawezi shinda. Na jinsi Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 11:1 ya kuwa imani ni kuamini, ya kuwa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na udhahiri wa mambo yasiyoonekana. Ya kuwa Roho Mtakatifu alinionyesha ya kuwa anachukua sasa na anaibadilisha inakuwa ushindi, ya kuwa Yesu aliweza kutushindia. Na kila sura kwenye Biblia ambayo inaanza na herufi kuu ya na ama herufi kubwa ya wa, kuwa Roho wa Bwana alinionyesha ya kuwa Mungu anachukua neno sasa kwa Kiingereza ambayo ni nao na anaibadilisha juu chini, na sasa inakuwa ushindi ama kwa Kiingereza won. Yesu tayari ameshinda kwa ajili yetu, na kila sura kwenye Biblia inaanza na herufi na kila sura kwenye Biblia ambayo inaanza na herufi kubwa na o ama wa ni sura ya imani. Ulisema ulisoma maneno tano muhimu sana mbinguni. Yalikuwa gani? Na ilikuja kupita. Adui anachukia hiyo na hawezi kuisimamisha. Lakini ukisoma kuhusu Yesu, Yesu alikuja kuitimiza ahadi zote. Yesu hakukuja kuleta dini, alikuja kuleta uhusiano wa karibu na Mungu, kuileta chini. Na unajua dini imekuwa kama yale ambayo ndio Mungu anataka kwa imani yetu. Yesu alikuja ili tuwe na uhai na tuwe na uhai Kwa utele. Na hayo yamaanisha ya kuwa umepewa nguvu ya kuipokea. Jinsi Paulo alisema ya kuwa watu wangu wanaweza kuokoka. Kwa njia nyingine wapewe nguvu ya kupokea. Umesema ya kuwa wakati utakatifu ulikuja haungeinua macho yako. Ndiyo, sababu kulikuwa na utakatifu na heshima ambayo hawezi ukaongea, na nikaanguka chini kwa uso wangu na nikaanza kutetemeka, na mbinguni kila kitu linazunguka, kila kitu ni hai, na nikajua ya kuwa kila kitu ni neno. Yesu akasema neno, na kila kitu kinazunguka kwa neno. Neno ndiyo kila kitu. Neno ilikuwa na Mungu, na neno ilikuwa Mungu, na neno ikawa mwili na ikaishi pamoja nasi. Na jina ya neno ni Yeshua mwenyewe. Nataka kwa imani ambayo tunanena kuihusu urudie haya maneno hayo na uweze kuwa na uhusiano wa upendo wa karibu na Mungu. Lazima useme hayo kwa sauti, lazima uyaamini kwa kadiri ya uwezo wako. Ee Bwana, nimefanya makosa mengi. Kwa yale ambayo nasema pole, naamini ya kuwa damu ya Yesu Kristo inatakasa hayo makosa yote, na mimi ni msafi. Na sasa mimi i msafi. Yesu, kuja uishi ndani yangu na kufanya Mwokozi wangu kwa makosa yote ambayo nimeyafanya, na nakufanya Bwana wangu. Nataka nikujue, sio kujua tu kukuhusu, nataka kukujua. Sasa Glenda amefundisha maana ya nambari kwenye Biblia kama 666. Usisahau hayo, tutarudia. Glenda, kama mtoto Mungu alikufundisha kuhusu umuhimu wa nambari. Ndiyo, tufundishe kuhusu hayo. Ndiyo, kama namba 19. 19 inamaanisha dhambi na kuhasi kutoka Mungu. Uhasi kutoka Mungu. Na sura yoyote ya 13 kwenye Biblia, mtu ama kitu anahasi kutoka Mungu. Kama Suleimani. Ndiyo, kama namba 13. 13 inamaanisha dhambi na kumuasi Mungu. Hiyo inavutia, maana tunafikiria kuhusu 13 na hayo mengine. Kumwasi Mungu. Na kila sura ya 13 kwenye Biblia, mtu ama kitu anaasi Mungu. Jinsi Suleimani alichukua miaka 7 kujenga nyumba ya Bwana. Saba sio namba ya Yesu peke yake, bali ni namba ya utukufu. Basi Suleimani akachukua miaka 13 akijenga nyumba yake mwenyewe, na maisha yake yote yakawa kumwasi Mungu. Niambie, Mungu alikuonyesha nini kuhusu nambari 666 na vitu ambayo manabii wachache wanatabiri? Ndiyo, kwa nambari 666 Mungu alinionyesha karatasi na akaniambia ya kuwa itakuwa nambari ya Kiroma. Watatumia nambari za Kiroma ambayo sita, wakati Mungu anaangalia chini ni kama anaangalia kwenye kioo na anaona kwa uhaki. Basi nambari sita sio namba ya binadamu bali ni namba ya shetani kuathiri binadamu. Kumbuka wakati Adamu aliumbwa, Mungu alijua ya kuwa atakosa, atatenda dhambi siku moja, akamuumba Siku ya sita, maanake alikuwa kila kitu ishapangwa. Basi 6 ya kwanza kwa 666 kwa Kirumi ni VI na inamaanisha 6. Na Mungu akiangalia chini anaona E na V ambayo ni roho ya kupinga Kristo. Basi A, E, V inawekwa katika, basi ni kizazi ambayo haiwezi ona maono kwa wakati yeyote. Nambari 60 inayofuata inamaanisha, nambari inayofuata ambayo ni 60 inamaanisha kiburi, na ni X na ni 60. Na Mungu akiangalia chini inakuwa kinyume na inakuwa X na L, na iko katika manguo za watu. Masiku hizi watu hawavai nguo ambayo ni kuwa watu hawavai nguo ambayo ni kubwa ya ziada. Je, unavaa kubwa ya ziada? Kila kitu ni kubwa ya ziada. Basi ya mwisho ni 600 ambayo inamaanisha vita, na kwa Kirumi ni D na K, na ikiwekwa kinyume inakuwa K na D, na ni benki, na nayo inawakilisha benki na burudani. Basi kila kitu ni kitu ambayo mwili haiwezi kukosa. Basi mpinga Kristo atakuwa Myahudi ama Mrumi? Ni Mrumi. Alinionyesha mpangilio ya mpinga Kristo ambayo inatoka kwa kizazi cha Suleimani. Kumbuka Suleimani alitoka kwa tabia wa Yuda, na basi mpinga Kristo atakopi vitu vyote, atafuata. Kumbuka Suleimani alitoka kwa kabila ya Yuda, na basi mpinga Kristo lazima akopi hizo vitu zote. Basi yeye atakuwa bandia wa Yeshua, na alitoka kwa kabila wa Yuda. Na Suleimani vitu vyote alivyofanya, pesa aliyopata ilikuwa 666. Uzito wa dhahabu ambayo Solomoni alipokea kwa mwaka ulikuwa talanta 666. Utapata hayo kwa Mambo wa Nyakati ya Pili sura ya 9 na mstari wa 13. Melinda, Glenda, ningependa uweze kuangalia picha na uweze kuomba ya kuwa yale ambayo ulipata kutoka kwa baba yako uweze kuombea watu wengi waweze kupata. Basi nataka niombe sasa hivi niweze kuachilia ya kuwa miujiza na ishara na wawachilia katika jina la Yesu. Inua mikono, uamini na upokee katika jina la Yesu Kristo. Pokea sasa hivi katika jina la Yesu. Sasa katika jina la Yesu. Unajua, nikiona watu kiroho nyumbani wakianguka kwa nguvu ya Mungu wetu. Amina.